Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Duniani kuna changamoto nyingi sana. Of course wewe ukiwa nyumbani unatamani kufanya kile ambacho kinaweza kuwa ni moja ya dream zako, kufikia hatua ambayo watu wengine ni ngumu kufika. Hii ni Gen X, mimi naitwa Chiwaga na kukumbusha tu kama hauja subscribe, bonyeza alama ya subscribe ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Natumaini uko buheri wa afya. Karibu. Duniani kuna mtu anaitwa Bill Blanks. Watu wengi sana wanamfahamu huyu, lakini inaweza kuwa historia yake haujawahi kuisikia, lakini pia unaweza kuisikia, lakini tunaweza kusema si kindakindaki. Karibu ndani ya Gen X tukupe habari nzuri, simulizi kali, pia vile vile makala fupi inayomhusu Bill Blanks. Karibu. Bill Blanks ni mtaalamu wa mazoezi ya viungo, sanaa ya mapigano maarufu kama Tae Bo. Alianza kujifunza sanaa hiyo akiwa mdogo na umri wa miaka 11, ambapo alijifunza sana mapigano ya karate na taekwondo. Alizaliwa akiwa na ulemavu katika maungio kutoka kwenye mapaja, kitu ambacho kimeathiri utembeaji wake na kufanya ndugu zake kumtania na kusababisha makosa na kuamini kuwa asingefanikiwa sana. Hii hali ipo duniani, kuna watu wengi sana wanaweza kuchukulia poa poa, alafu wakaona kama ni ngumu kufanikiwa kwa kile ambacho unapambania. Je, unajua kwa Bill Blanks ilikuwa vipi? Mungu hamtupi mja wake. Waswahili walisema Bill aliweza kukabiliana na changamoto hiyo ya kimaumbile na kuja kupata mafanikio katika karate. Alivutiwa sana na sanaa hiyo kana na kumuona kwenye television msanii nguli aliyetamba kwa sanaa hiyo Bruce Lee, na mara kwa mara akajipiza kuwa lazima aje kuwa bingwa wa dunia wa sanaa hiyo. Nidhamu ya mazoezi ilianza kutengeneza mwili wake na kuwa fiti kiukweli kweli. Aliingia katika uigizaji katika miaka 1980 ambapo aliigiza katika filamu kadhaa ambazo hazikufanya vizuri sana. Kuna wakati alikodiwa kuwa mlinzi wa mwigizaji mahiri Catherine Bach katika upigaji picha wa filamu ya Driving Force. Hiyo ilitokana na hali ya kukosekana kwa utulivu wa kisiasa mjini Manila, Ufilipino wakati huo. Akawavutia watayarishaji filamu wakaamua kumuingiza katika muswada. Mwishoni mwa miaka ya 1980, Blanks alianza sanaa ya mapigano aliyoipa jina la Tae Bo Workout, ambapo aliendesha studio ya Karate Queens. Katika sanaa yake hiyo ya Tae Bo, karate na ngumi hutumika. Ni herufi za kwanza za Taekwondo na boxing. Blanks alifungua kituo chake cha Los Angeles kuwafundisha watu waliokuwa wakitaka. Aliwavutia watu maarufu kama vile Paula Abdul, na kisha sanaa yake kukua haraka na akaanza kutengeneza na kusambaza video na DVD ambazo ziliuzwa kwa wingi. Alimuona Gaylene Joffrey ambaye alikutana naye katika madarasa ya karate, binti wa Galen Shali aliyezaliwa Juni 28 mwaka 1974. Aliasiliwa muda mfupi baada ya kuolewa. Baadhi ya kazi zake alizocheza ni Jack and Jill ya mwaka 2011, Sabrina, tamthilia ya television ya Teenage Witch Guest Star, Prelude to a Kiss ya mwaka 1994, Visual Kickboxer ya mwaka 1998, tamthilia ya TV Button Down ya mwaka 1998, Kiss the Girl ya mwaka 1997, Balance of Power ya mwaka 1996, Expect No Mercy ya mwaka 1995, Back in Action ya mwaka 1994, Thousand Dead ya mwaka 1994 na Showdown ya mwaka 1993. Shirley Blanks Cimarosti naye kwa sasa ni mtaalamu wa sanaa ya mapigano na yumo kwenye mikanda ya video, mafunzo ya Bill ya Tae Bo, na pia karibuni alitengeneza video yake ya Tae Bo Postnatal Power. Gaylene na Bill pia wana watoto wao wa damu, Bill Blanks Jr ambaye huyu ni mtoto wa Bill Blanks ambaye ni dansa na mwimbaji na mtaalamu wa mazoezi ya viungo, akiwa ametengeneza DVD nyingi zilizouzwa, sanaa ikiwemo ya karaoke and Fat Burning Hip Hop Mix. Amewahi kufanya kazi na mwanamuziki Madonna, Quincy Jones, Na Paula Abdul akiwa kama dansa katika video zao. Bill na Gail walitalikiana mwaka 2008 baada ya kuwa katika ndoa kwa miaka 33. Gail alifungua kesi ya kuomba talaka katika mahakama kuu ya Los Angeles Aprili mwaka 2008. Alikuja kutengana rasmi Septemba 25 ya mwaka, ambapo sababu kuu ya kutengana ikitajwa kuwa ni tofauti zisizorekebishika. Hii ndio ilikuwa historia, pia vile vile simulizi ambayo ni nzuri, lakini pia vile vile yenye kujifunza, ambayo ilikuwa ikimhusu Bill Blanks. Kuna watu wengi sana kwenye maisha huwa wanaamini kwamba labda hawawezi kufika huko ambapo wanatamani kufika. Nazungumzia kwenye mafanikio, kwa sababu labda ana changamoto yoyote ile ambayo inaweza kumpelekea watu wakamchukulia easy. Fahamu pia hata Bill Blanks familia yake ilikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa wakimdisappoint na akiamini kwamba inaweza kuwa ni moja ya kuanguka, lakini hakukata tamaa na alipambana. Mwisho wa siku amekuwa ni mmoja ya watu ambao tunasema ni legendary katika nchi ya Marekani. Huyu ni Marekani mweusi, wacha tumuite Bill Blanks fundi gwiji. Hii ni Gen X, mimi naitwa Chiwaga, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Kama hauja like basi like, comment ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa. Bana, ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.